Mwigizaji Irene Uwoya, mama mtumishi, ameamua kutoa ujumbe wake wa moyoni kwa Agrey Philemon ambaye utakumbuka alikuwa akihusishwa na tuhuma za ushoga, yaani mapenzi ya jinsia moja. Ukiangalia ile lifestyle yake, picha zake, mapozi vilikuwa haviendani kabisa na maisha halisi ya mtoto wa kiume ambavyo anatakiwa kuwa. Sasa Agrey Philemon ambaye sasa hivi amekuwa akiwa surprise watu wengi kutokana na kubadilisha mfumo wa maisha yake. Sasa hivi ukienda katika page ya Instagram ya Agrey yeye mwenyewe utaona vile ambavyo amekuwa. Kwanza ameamua kuokoka na kuwa mtumishi wa Mungu, amefuta zile posti zake nyingine za zamani zote, ameanza upya. Miongoni mwa posti zake ni hapa alikuwa akiombewa, ni kama alikuwa akibatizwa. Sasa hivi anaposti, anaimba, anasoma Biblia, anaenda gym. Yote kabisa ni kutaka kuwa katika hali ya kawaida. Sasa Irene Uwoya ameichukua picha hii hapo ambayo Agrey yupo na mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha. Alafu ameandika Mungu akulinde siku zote, akamtagi Philemon Agrey, nakupenda na nakuombea sana, na upo mikono salama na dada Lilian Mwasha. Umechagua fungu jema. Sio rahisi, hata mimi kuna muda nakata tamaa, naona nashindwa, lakini Roho Mtakatifu ananipigania. Watu kukusema isikuumize, ni lazima waseme, maana shetani hajafurahi. Mungu yupo upande wako na utashinda. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia hii posti ambayo Irene Uwoya ameposti kuhusu Agrey, na anasema namuombea, anamtia moyo asikate tamaa. Mmoja kati ya wadau wameandika, mimi nina ushuhuda mmoja nyumbani, mwizi alipigwa sana lakini afya akawa anaomba watu wamsamehe, ila walikataa kata kata. Nakumbuka alisema kwa nguvu, Mungu, wanadamu wamekataa kunisamehe, naomba wewe unisamehe. Kuna jamaa anaitwa Gerard, yani alipiga na jiwe dogo jamaa akafa. Hakika huyu alitubu, huwezi jua alisamehewa na Mungu, na huyu kaka pengine ametubu kwa Mungu wake na amemsamehe. Na mwisho wake unaweza kuwa na rehema nyingi kushinda sisi tunaojiona wakamilifu. Mungu akupiganie Agrey. Mwenye dhambi mmoja anapookoka mbinguni ni furaha, maana wengi watamjua Mungu na kubadilika kupitia wewe. Philemon Agrey mwenyewe akaja pale, asante kwa kunitia moyo, asante kwa huu upendo, barikiwa sana mtumishi. Lilian Mwasha akamtagi Irene Uwoya, sisi hii dunia ina nguvu sana, ukilala kidogo tu ni rahisi kurudi nyuma. I love and pray for you. Regarding Agrey, Mungu mwenyewe anamsimamia, bila Mungu ni ngumu sana. Thanks darling sis, tusimwache huyu Yesu. Mtu mwingine ameandika pale, heri mwisho mwema kuliko mwanzo. Mtu mwingine ameandika kwa Mungu kuna raha, Agrey ikapendeza sana, Mungu azidi kumuongoza. Mtu mwingine ameandika ukiona wanasema na unaumia, jua unatakiwa kuzama zaidi kwenye maombi. Neema ya Mungu itakufunika. Utakuta hata waseme nini hautojali kamwe. Watajiuliza umekuwa kiziwi, kumbe ni Mungu amekufunika kwa maoni yake. Mtu mwingine ameandika hakika Mwenyezi Mungu ni muweza wa yote. Mtu mwingine ameandika amen, Mungu ukiinua chenye udhaifu na kukifanya imara kwa utukufu wake. Mtu mwingine akaandika ni kweli kuna muda unakata tamaa, lakini nikikumbuka kwa Yesu kuna amani kuliko vitu vyote vya hii dunia, naamua kutulia. Mtu mwingine ameandika Mungu akujalie na uoe kabisa, amen. Mtu mwingine ameandika zile pati zake clips anazitazama. Huyu nafikiri anakumbushia kwamba Agrey asiwe anatazama kule alikotoka. Komenti nyingi sana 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 sana. Watu wengi wanampongeza Agrey. Hata ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti mambo yanayohusiana na Mungu, akiwa anasali, akihamasisha na watu wengine. Komenti zake nyingi ukiangalia, watu wengi sana wanalitukuza jina la Mungu, jina la Yesu kwa kumkomboa Agrey, ambaye ukiangalia maisha yake ya nyuma wengi walikuwa hawapendezwi nayo. Sasa Irene Uwoya ni moja kati ya wadau ambao wamejitokeza hadharani na kumtia moyo na kumtia nguvu. Nini maoni yako kufuatia sakata hili hapa la Agrey Philemon? Hii ni VOT Media, tumechangamka.